Ulimwengu usioonekana ni ulimwengu ambao yamkini kuna vitu havionekani ni kwa sababu ya maumbile yake.
The heaven that they don't see. It is heaven that maybe they cannot see because it is your heart.
Ukisema bakteria, ukisema virus, ukisema fungus, wewe hauwaoni kwa sababu ya udogo wao, size yao.
When you say bacteria, when you say virus, when you say fungus, shall not see because they are small.
Ukienda hospitali unasikia kichwa kinauma, unasikia kizunguzungu, ukipimwa watakwambia una plasmodia.
When you go to the hospital, you say that headache, you say that when you take they say you are pregnant.
Wewe hujamuona, lakini anasababisha unaumwa.
You don't see that, that can make it to be sick.
Na pale atakachokifanya atakupa dawa, maana yake ni sumu ya kwenda kumuua plasmodium.
When that started, they can give a medicine. That is the poison. To go to kill passport, you can be prosperous.
Unakuwa umefanikiwa. Usipomuua atakuua.
When you don't kill it, it will kill you.
Huyo plasmodium haonekani, ila yupo.
That possible, it's because it is science, but it is present.
Haleluya, yupo kwa waoni, lakini wapo kwa sababu ni wadogo.
Hallelujah. It is here. You cannot see it, but it because it is small.
Wako viumbe wengine hawaonekani kwa sababu ya asili.
So these are creators, they not see because it is nature.
Ukisema malaika, ukisema mapepo, ukisema majini, hawaonekani kwa sababu ya maumbo yao, kwa sababu ya asili yao, ila sio kwamba hawapo, wapo na wana matokeo kwenye maisha yao.
When you say angels, when you say demonic, when you say children, they are not see because it is the power, because of their nature. But they not have the presence. They are present. But they are active in your life.
Haleluya!
So when you don't have you cannot see that cannot see.
Utaweza kuona visivyoonekana. Ndio leo nimekuletea habari.
And then I can see that you cannot see me.
Haleluya!
Hallelujah.
Fungua Biblia yako, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 18.
Let's open my Bible. Yes.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 18.
Yes.
Neno la Mungu linasema msiviangalie vinavyoonekana.
Yes. Don't look at the sin.
Yaani anasema msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Don't look that is sin. But unseen.
Anasema kwa nini?
Why?
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele.
Because that is sin. It is a just time. But that is sin. It is everlasting.
Ukisema flyover hii ile miaka ya pale nyuma mwaka 2009 haikuwepo.
When science forever, such a backside are they cannot see.
Ukitazama hii kana kwamba ni structure kubwa, lakini miaka kadhaa iliyopita haikuwepo.
But when you look back, it's a scripture that upon her, it is not happening.
Haleluya!
Hallelujah.
Ila plani ya kuwepo, maono yake yalikuwepo.
What the point means, they have it. It is happening.
Haleluya!
Amen.
Sasa ili uweze kuwa na matokeo, lazima uwe na jicho la kuyaona yasiyoonekana.
So in order to be strong, you need to have eyes to look that and see.
Ukiishi leo tu bila kujua kuna mambo hayaonekani, hauwezi kuwa na matokeo.
When you live today, but you don't know that can see, you can never be a prophet.
Wanaofanikiwa ni wenye uwezo wa kuyaona yasiyoonekana.
That a prosper, that they have a to see that cannot see.
Unapomkubali Yesu kuona yasiyoonekana.
When the power to see that cannot see.
Kubali Yesu leo ageuze maisha yako, akupe uwezo kutazama yasiyoonekana.
Accept it today. He can change your life. He can give a power to look and see in Jesus' name.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu anasema nafanya kazi sana, sioni fedha yangu inakwenda wapi.
So the person I'm working, but I don't see them come.
Wako wasioonekana wanapita nayo fedha yako.
The people that don't see they live with her.
Unapomkubali Yesu utawafunga breki, hawatachukua fedha yako tena katika jina la Yesu.
When you accept Jesus, you will see the They cannot take your money again.
Nimekuja kukueleza habari za kutazama yasiyoonekana.
I come to tell you the testimony.
Ndio maana unakuta kuna wakati ninasema kwa jina la Yesu, ninakamata kila uchawi, ninafunga kila ngome za giza.
At the time, I said the mighty name of Jesus. I cut the I open the door.
Wewe hauzioni, ila kwa namna ya rohoni zipo, na ukiziacha zitatenda kazi.
You but in the spirit I see. When you live, they can press There is a people who does the work, but they eat like they do it in the spiritual.
Wako wanadamu wanatembea kabisa, wanakula kabisa, ila wanatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inaniambia kuna mtu mmoja anaitwa Farao.
And the Bible says, there is one person who is Pharaoh.
Inasema yule Farao mfalme wa Misri, joka kubwa akapita kati ya mito.
That Pharaoh, the special person, he can't he talked in the picture.
Ukimtazama Farao kwa namna ya mwilini, anaonekana ni mfalme wa Misri, kwa namna ya rohoni pepo.
When you look Pharaoh, in the flesh, he looked at the Egyptian in the heart. Yes.
Satan ni human uniform.
Yes.
Kuna mashetani ndani ya mwili wa mwanadamu.
There is something to He keeps the advice, but it's a demonic.
Kuna mtu amekupa wazo ila ni la kipepo, ili uweze kuchomoka lazima uwe na Yesu anayekupa nguvu ya kuona haya.
In order to be more, you must be with Jesus. That can keep to see that.
Kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya ushauri waliopata kwa mtu.
So these people that are because of the counsel.
Kuna watu biashara zao zimeharibika kwa sababu ya ushauri waliopata kwa mtu.
The people they say because of the counsel.
Kuna watu kazi zao zimeharibika kwa sababu ya ushauri waliopata kwa mtu, kwa sababu ulimkosa Yesu.
There are people that just because of the counsel. Because they are there is a difference of Jesus.
Yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo, yuko tayari kugeuza maisha ya mtu leo.
He already to change your life.
Mkubali leo ageuze maisha yako na utapata mabadiliko kweli katika jina la Yesu.
Accept Jesus to change your life. And you can in the mighty name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata hapa kuna vitu naona ni wewe tu hauoni.
That is sin that. You don't see.
Kuna frequency imeanza kugeuka, kuna mambo ninayaona.
I see the frequency. I see that things.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wanatembea na udhaifu wa kifua kwa muda mrefu.
People they have to work.
Ananiambia wewe udhaifu wako leo unafunguliwa.
That your weakness will be delivered.
Pale pale ulipo, nataka nimwombe Mungu kwa ajili yako.
Wherever you are, I want to pray God to you.
Mambo ni hapa hapa.
Wherever you are, mambo ni hapa hapa.
Mwambie mwenzako mambo ni hapa hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Siri siri hapo hapo ulipo.
Yes.
Sio lazima ukapiga hatua ukaja hapa.
Yes.
Mungu anakuhudumia pale pale.
Yes.
Mungu wetu hana umbali.
Yes.
Wewe weka tu mkono wako kwenye kifua chako na nitamuomba Mungu na anageuza maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu naona mwalimu wake anasema, wanasemaga subiri uone.
Yes.
Subiri uone.
Yes.
Mungu anaposaidia mtu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Total transformation.
Total transformation.
Mambo yamegeuka.
That has changed.
Power power.
Power be power.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kamoyo fulani kama mtu kutokuamini.
So this is the people don't believe.
Kuna kamoyo kiburi kama mtu kutokuamini.
So this is how it does Say in Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ule ugonjwa, yale mateso yaliyotokana na maneno niliyoambiwa, niliposikia tu taarifa za msiba, nikaanza kupata maumivu kwenye kifua changu.
Ule ugonjwa, yale mateso yaliyotokana na maneno niliyoambiwa, niliposikia taarifa za msiba, nikaanza kupata maumivu kwenye kifua changu.
Jioni ya leo Bwana, nimepata shauri, naomba unisaidie kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo Bwana, napata shauri, naomba kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaapisha kila roho za uganga ndani ya maisha yake, naapisha kila roho za uchawi ndani ya maisha yake. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho nikiifuata hatima ya dada huyo katika jina la Yesu, nikiifuata hatima ya kaka huyo katika jina la Yesu. Yamkini ni kweli ameonewa kwa muda mrefu, na kuna wakati amesemekana ana kifafa kikitesa maisha yake. Leo ninakiamuru kwa jina la Yesu Kristo, popote alipoachia maisha yake, hauna nafasi tena ya kutesa maisha yake. Ni mwanzo wa badiliko kwake. Natangaza mwanzo mpya, natangaza kuzaliwa tena, natangaza badiliko kwake.
Amen. Amen. Amen.
Ninafuta kila nguvu za giza, nafuta kila nguvu za uchawi, nafanya vita na ngome za giza, maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto wao, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya. Mungu amekusaidia pale pale ulipo, pale pale ulipo.
Amen. Amen. Wherever you are.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mambo hayaonekani, lakini yanatesa maisha ya watu, na wewe ni shahidi kwamba kuna mambo hata hakuna mtu anajua, hakuna jirani anajua, hakuna rafiki anajua.
There are things cannot see that they oppose people. You are a son. You see the people. That cannot person know. No neighbor knows. No friend knows.
Yako mambo ya sirini yamekuwa yakitesa maisha yako.
But the mystery things, they oppose your life.
Sisi mwilini tunaona unanyongea, unakuwa mnyonge, tunaona unakufa taratibu, maisha yako yanaharibika, lakini ni kwa sababu kuna mambo ya siri yametesa maisha yako.
See the person see the face. You see the weakness. You say I'm not dead. But it's not destroyed. Because there is things you can oppose your life.
Kuna mtu alifanyiwa ukatili akiwa mtoto, mpaka leo ana uchungu ndani ya moyo wake.
Has in the children. Until today, you have a bitterness in your life.
Yesu yuko tayari kugeuza maisha yako.
Jesus will ready for God is ready to Jesus is ready to change your life.
Yesu yuko tayari kugeuza maisha yako. Yesu yuko tayari kugeuza maisha yako. Na Mungu anakusaidia leo.
And God can help you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sasa Biblia inasema msivitazame vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda, bali mvitazame visivyoonekana, kwa maana visivyoonekana ni vya milele.
So the Bible says, don't look what they are seen, because what are seen, it is just a time. But look at what cannot see, because that sin, that is everlasting.
Jiulize wewe, umebeba nini kwenye maisha yako ambacho ni cha milele?
Ask yourself, what are you carrying in your life? That is everlasting.
Mungu anataka kugeuza maisha yako leo.
That can want to change your life.
Mungu anataka kugeuza maisha yako leo.
God want to change your life.
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi kwa ajili yako.
God bless you. Clap your hand to Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndivyo Mungu anatenda kazi.
That God not now.
Sasa kuna mambo hayaonekani, lakini yanatesa maisha ya mtu.
That I think cannot see, but they oppose the people.
Kuna mtu anazunguka pale pale, ni mtu wa kuanza biashara kila siku.
And run around them. They start in business.
Yeye anasema huenda ni mtaji, huenda eneo lilikuwa bovu, huenda sikuchagua vizuri.
They get the capital. Maybe it is life. Maybe I cannot change it.
Nataka nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho amekutolea cycle, ni maisha ya kuzunguka, ni maisha ya kuzunguka.
I want to tell you, in the spiritual realm, there's no cycle. You need to cycle. The life around.
Hapo wewe hupendi maisha yako.
But you don't like, but God is with you.
Leo Mungu amekutembelea, anataka kugeuza maisha yako.
You want to change your life.
Ni Yesu pekee mwenye uwezo wa kugeuza maisha yako.
And Jesus only change your life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni Yesu pekee.
Hallelujah. It's only Jesus.
Mungu amenipa neema, wengine tunawafanyia counseling, tunawafanyia ushauri, lakini mwisho lazima tufike kwa mwanaume anaitwa Yesu ili ageuze maisha yao.
God has given me grace. As the people I counsel them, I counsel them. But the end, we can the end. I say Jesus can change his life.
Saikolojia pekee wala haitoshi, maarifa pekee wala hayatoshi.
And psychology say not enough. It's a knowledge. It's not knowledge. But I want to tell you, a man say that you can go the counselor.
Kuna mtu anasema mwalimu hajui power of counselor. There is a great counselor.
Kuna mtu mkuu.
Kuna ushauri wa ajabu anaitwa Yesu Kristo.
So it's a great counselor. Called Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah. Yes. Amen.
Yesu makofi pale ulipo.
Clap your hand to Jesus for Clap your hand to Jesus for
Yesu makofi pale ulipo. Naamini kuna mtu anafunguliwa leo.
Yes, I think that God.
Naamini kuna maisha ya mtu yanabadilika leo.
Yes.
Nasikia nimpe tano blaza.
Yes.
Mungu anageuza maisha yako leo.
Amen.
Mungu anabadilisha maisha yako leo.
God change your life.
Mungu anakuvusha tena leo.
God pass for you.
Mungu anageuza maisha yako leo.
God change your life today.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupo hapa kugeuza maisha ya watu.
We are here to change your life today.
Hatupo hapa kupoteza muda.
We are not lost the time.
We are not here finding money.
Hatukutafuta pesa.
Tupo hapa kumtangaza Kristo Yesu.
We are here to preach Jesus.
Kama kazi nzuri tunazo.
That we have a job.
Actually ni engineer pia.
I am engineer.
Lakini sijivunie hayo.
But I don't find that.
Nakutetea huyu mwanaume anaitwa Yesu.
Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Potezi wakati.
We don't lost the time.
Mimi nataka nikwambie, Mungu amenipa neema.
I want to tell you that. God has big God's grace.
Nimeresearch paper 10.
I left for the 10 pages.
Nimefanya tafiti, nimeandika paper 10.
I got the research in the 10 paper.
Lakini ndani ya zile paper hakujaweza kugeuza maisha ya watu.
But in that paper, I cannot change the people.
Yesu pekee anaweza kugeuza maisha ya watu.
Only Jesus. He changed the man's life.
Kama research tumeandika, watu wanasema mimi ni first year.
If the research, we are writing and consider, I am the first year.
Huyu Yesu kitu gani?
What the Jesus Christ.
Alimfuata Yesu toka mwaka 2008.
I told Jesus 2000.
Kwa miaka mingi kadha wa kadha iliyopita, hata hii flyover haikuwepo, hata hizo barabara hazikuwepo, lakini tulimfuata Yesu na bado Yesu anatenda, na bado Yesu anaweza, na Yesu yuko tayari kugeuza maisha ya mtu.
A lot of fear. That is not for the president. That's what I here. But we follow Jesus. And the church is doing. And Jesus said, and the church Jesus will to change your life right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Pastor anapogonga Kiingereza bana.
Yes.
Nadhani wandende ule fulani.
Yes.
Mambo ni safi kabisa.
That is crossing.
Tunaiweka hiyo kwa sababu Denmark wanafuatilia.
Then they're looking at.
Ni wewe tu usiyetaka.
You don't hear that.
Yaani ni wewe tu.
You agree.
Kuna mtu anasema labda ya mambo yako Bongo. My friend, US watu wanabonga injili.
You say that Tanzania. Yes.
South Africa watu wanabonga injili.
South Africa, they're preaching.
Labda tu kwa sababu mjini kwako ni Dar es Salaam.
Not because in your town is Dar es Salaam.
Siwezi kukulaumu sana kwa sababu tulivyochomoka kule ndani kule mpaka Dar es Salaam.
But we don't blame you. When we build more, we come with Dar es Salaam.
Tukaona sasa sisi ndio matauni boy.
We look at the person.
Shusha suruali mpaka maeneo fulani.
You look at the children.
Rahisi basi ndio kila kitu.
You see like everything.
Yupo mwanaume anaitwa Yesu.
There is the Jesus.
Hata ukipiga suruali mpaka hapa haiwezi kukusaidia.
When you take it out, he cannot help you.
Hata ukivaa suruali mpaka hapa haiwezi kukusaidia.
When you take it back, he cannot help you.
Bali anaweza kukusaidia mwanaume anaitwa Yesu.
But he will you. It is a man called Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu pekee.
Only Jesus.
Ukimpokea leo, ukamkubali leo, ukaendelee mpaka vilindini, vilindi vya maarifa.
When you accept Jesus, when you accept Jesus, and to go to the light, to the knowledge, the knowledge.
Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. God bless you.
Mkavute kwenye maisha yenu.
Let's go to personal life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anageuza maisha ya watu.
God changed the people's life.
Hata mimi miaka kadha wa kadha nimesikia mtu akihubiri, niliposikiliza hizi habari nikasikia kwamba hii shida yangu Yesu anaweza kunisaidia.
Even 2 years, I see the word. When I hear that, I created the Jesus can help me.
Nilimuona wazi wazi, aligusa maisha yangu akanisaidia leo.
I saw him and he touched my life. And he helped me.
Hata wewe Yesu amekusaidia leo.
Even you, Jesus will help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajaja kuhukumu ulimwengu, bali kuwasaidia watoto wake.
He come to not but to help, not to easy to inherit,
Kwa Mungu kama baba, awe baba kwako.
to be your father.
Utakubali vipi Mungu awe baba kwako?
How can you accept Jesus It was How can you accept Jesus?
Ni kwa kumpokea. Pokea vipi Yesu? Ni kusema tu maneno ambayo utamwambia Yesu, karibu ndani ya moyo wako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yanageuka na maisha yako yanabadilika.
He said, Lord, when you told him, welcome to my heart, to be a savior, in my savior, and your life can be changed. And your life can be changed.
Biblia inaniambia wakati wowote mrithi awapo watoto anakuwa hana tofauti na mtumwa.
The Bible says, whenever time to believe, when you give the children, become children as a savior, as a But when it's time, there is no difference because it is not it is a permission.
Ni mtu wa kurithi, ila anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, kwa sababu mali zake zote zimewekwa chini ya wakili. Haleluya! Una haki ya kurithi afya, una haki ya kurithi ndoa, una haki ya kuvuka, una haki ya kumiliki uchumi mzuri, lakini bado kwa namna ya rohoni ni mtoto.
Hallelujah. You have a reason you have a reason. You have a reason you have a right to a sacrifice. But in the spirit, you are a son.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna leseni ni kubwa.
So listen.
Hey, nataka nikwambie kitu.
I want to tell you that I have good reason.
Kuna leseni ni kubwa. Ili uendeshe maisha kwa viwango vingine, unahitaji leseni kubwa.
In order to drive the water if you need a good reason.
Elimu tu haitoshi.
Education is not enough.
Elimu ni leseni ya kuendea maisha, lakini leseni ya elimu haitoshi.
And education is a lesson to go with the life. But the lesson of education cannot be enough.
Biashara ni leseni ya kuendea maisha, uchumi ni leseni ya kuendea maisha, lakini Yesu ni leseni, master leseni ya kuendea maisha yote.
And business is a lesson to change your life. But the lesson matter to go in the life. And Jesus is the master lesson to go in the whole life.
Nilionyesha hilo zaidi ya miaka 2000 Iliyopita alianzisha ufalme wa Mungu.
Very so When Jesus he started the kingdom of God.
Kama ingekuwa ninafanya evaluation za makampuni, kama ningekuwa nachambua makampuni kupitia Yesu, ningesema ni kampuni iliyofanikiwa sana.
Whenever the advice of the company, when let's say to save God, I said that in the company of God, 2,000 years ago, until today, there is a country country spend in the 2,000 years.
Kumbuka ameanza miaka 2000 iliyopita mpaka leo ipo. Makampuni machache yanafanya miaka 2000. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikupe nondo nyingine ya uchumi.
I want to give you another minister.
Nataka nikupe nondo nyingine ya uchumi.
I want to give the key of silver.
Mwanadamu alivyotengenezwa, kutokana na umri wake unavyoenda, uwezo wake unapungua.
A matter man, without the age they grow, the ability, and that watermelon, that
Pale pale tikiti shambani pale ni nzuri sana, lakini ukishalichukua shambani ukalileta sokoni, linaanza kupoteza ubora.
when in the farm, it is good. But when it took it and they bring to the side, it's not the value.
Likienda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, linakaa wiki ya pili, wiki ya nne, hata kama lijaguswa unakuta lina wadudu, unakuta limeharibika.
Because the first day, and second day, and third day, when you later 1 week, 4 weeks, when you don't touch it, it becomes water, and it's not the That is your life.
Ndivyo alivyo mwanadamu. Kutoka mbinguni ulikuwa ni soft, ulikuwa ni fresh, ulikuwa na mambo ya kumiliki, ulikuwa na kazi duniani.
When you level heaven, you like a soft, you are kind of fresh, you have your you have a work.
Ulipotua duniani, muda wako unavyoongezeka, thamani inazidi kushuka, mwili huu unazidi kuwa mnyonge.
But when you come to this, the time will increase, the value has left. That is me. You can be at weak.
Kinachobaki milele ni yale Mungu aliyoweka ndani yako ili uweze kuendelea tena.
That is me. That can Jesus away. In order to continue.
Ukitazama flyover hiyo, unakumbuka mwanaume mmoja alikuwa rais wa Tanzania miaka kadha wa kadha iliyopita.
When I look at the you remember that man. Called the Tanzania president. Translation to That's the vision.
Ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yake.
Something can When you left me, what I will remember.
Wewe leo ukiondoka, unakumbuka nini?
Hey, Kamashantalia Masia. Hey, the value of the good life that can be even when you left.
Maisha ya mtu inatakiwa iendelee hata zaidi ya pale anapoondoka. Mahali penye utajiri uliofichika pale makaburini, hatima nyingi zimelala pale.
The never the worst can be that is the They are less than the There is one person said, the doctor he said, what the life that can value is the grave.
Mtu mmoja alifanya tafiti, anaitwa Dr. Myles Munroe, akasema moja ya eneo ambalo lina thamani kubwa ni eneo la makaburini. Maana yake nini?
Because there is a talent man.
Kuna vipawa vimelala pale. Aliyegundua ndege ni mpaka unaondoka duniani, unaiachia dunia nini?
Discover everything man. Until you go there, what are you looking there?
Umekuja kuleta suluhu duniani, au umekuja kuleta mateso duniani?
You come into the country, I will pray for trouble.
Lakini yupo Yesu aliyekujua wewe kabla baba msingi wa ulimwengu, ambaye yuko tayari kugeuza maisha yako, kubadilisha maisha yako.
But there's a Jesus that he know you. Before the foundation of the world. And they are ready to help your life. He's ready to change your life.
Na ukikubali leo, thamani yako inaongezeka.
When you accept today, your value increase.
Na ukikubali leo, kusudi la Mungu linaumbika ndani yako.
When you accept today, your life will increase.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Makofi pale pale ulipo.
Clap your hands to Jesus wherever you are.
Mtu anashangaa, anasema mhubiri wa leo umemtoa wapi?
What are you wondering? What you are preaching, bring him.
Barikiwe watu wa Mungu, barikiwe sana watu wa Mungu.
Be blessed wherever you are. Be blessed you.
Mungu awabariki sana, Yesu awabariki sana.
God bless you. God bless you.
Haleluya. Mpige Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap your hands to Jesus wherever you are.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu awape neema huko mnakoenda.
That can give you the grace wherever you are.
Barikiwe hakika.
To be prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanapokea injili, wewe unatusikia kila siku.
The people that hear
Utasema wa jamaa wanaongea ongea.
they say they speak because they change the people life.
Mungu anageuza maisha ya anabadilisha maisha ya mtu.
Because they change the people life.
Maombi yangu sioni ya leo.
That is my prayer.
Unaposikia maneno haya, maisha yako yageuzwe.
When you hear that word, your life may be changed.
Unaposikia maneno haya, maisha yako yabadilike.
When you hear that word, your life can change.
Unaposikia maneno haya, Mungu akuvushe tena.
When you hear the life, God can bless you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Twende tukasome mstari wa mwisho.
Yes.
Twende tukasome mstari wa mwisho.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma mstari wa mwisho hapo. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19.
Yes.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Timotheo wa pili,
Timothy, 2 Timothy,
Second Timothy chapter number 2 and verse 19.
Second Timothy,
Ndio hiyo.
2 Timothy, chapter 2, and verse 19.
Verse 19.
Amina.
Somea kwa Kiswahili, unasemaje?
Biblia inasema kwa Kiswahili, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Usisome muhuri.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema lakini msingi wa Mungu umesimama, na huo msingi wa Mungu una muhuri.
In that foundation, the God is saying, and this having said, having a seed.
Manake ninachokuletea leo Mungu alishakijengea msingi.
What I mean today, God has created.
Haya ninayokuletea leo ili ubadilike, ili Mungu akusaidie kwa msingi ambao msingi umesimama tayari.
What I bring to you, in order to change, that God can help you. You have the foundation. And this foundation is silicon.
Kilichobaki ni wewe kukubali na kwenda nao.
What I you need to accept.
To go with you.
Upo msingi leo ambao Mungu ameusimamisha tayari.
The foundation that God is standing with you.
Kilichobaki kwako ni kukubali ili matokeo yatokee.
What are you to accept in order to happen?
Ukiendelea kusikia tunakuambia habari za Yesu, lakini hauko tayari kukubali, hauwezi kuona matokeo.
When you hear that, the preacher about Jesus, but you don't hear to accept, you will never see the reflection.
Hebu jiulize swali, chakula kimepakuliwa kimewekwa kwenye sahani, inakutaka wewe uende unawe uje uanze kula.
Ask yourself, the food of and the Christian bread, it needs you to go and wash it and come to eat.
Hebu jiulize swali, kwa mfano usiponawa ukubali kwenda kula, hauwezi kushiba, hata kama unasikia harufu.
Ask yourself, for example, when you go off, but you go to eat, you cannot eat. Even hear the food.
Ukinunua perfume ukaiweka ndani, bado unakuwa haunukii.
When you bring the perfume and it bring it out, you cannot get your If you need to take that perfume and to press in order to be perfume.
Itakupasa uchukue ile perfume ubonyeze, uanze kunukia. Ukinunua sabuni ukaiweka ndani, haiwezi kukutakasa, haiwezi kukusafisha.
When you break the soap and to bring it out, that cannot help you. That cannot help you.
Yakupasa uchukue sabuni ukubali kuoga.
You need to take the soap and to press wash in the body.
Inamaanisha nini?
What I mean, that gospel said, in order to make a revolution, you must change.
Injili hii ya leo ili ilete matokeo kwako, lazima ukubali kubadilika, lazima ukubali kupokea, lazima uamue kutoka ndani ya moyo wako Mungu atende kazi kwako.
You must receive. You must decide with your heart in order to do your way.
Kuendelea kusikia bila kuwa na maamuzi ya kweli haiwezi kugeuza maisha yako.
You have here, but not to choice. You cannot change your life.
Utaishia kusikia lakini haitabadilisha maisha yako.
You cannot hear, but cannot change your life.
Utafanana na wanafunzi wa Yesu walioenda ziwani kuvua.
You say to the when they go to the when to go to the sea, they left the shore.
Walipofika ziwani kuvua, wakakosa samaki, wakaanza kuosha nyavu zao.
They cast the net.
Yesu wakati anapita, alipita kwenye ziwa lile lile, alipita kwenye neti zile zile, alipita kwenye nyavu zile zile, na vyombo ni vile vile.
When Jesus passed in the sea, they cast the net. In the net, and the vessel when Jesus said, take the net until the sea.
Yesu alichowaambia, wekeni nyavu zenu mpaka kilindini. Usiishie kusikia maneno haya, piga hatua ya imani leo.
Don't take it here. You can take a person.
Weka nyavu zako, kubali kupokea toba.
You can take a net. It starts with Wait for now.
Weka nyavu zako, kubali kupiga hatua.
And get your work.
Weka nyavu zako, kubali Yesu andike ndani yako.
Take your work. Try to spread the Jesus.
Weka nyavu zako, kubali Mungu aanze kubadilisha maisha yako.
Take your net.
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno haya usipoyakubali hawezi geuza maisha yako.
And that word, when you don't accept, he cannot change life.
Inahitaji tu kukubali ili maisha yako yageuze.
It takes you to accept in order for life to be changed.
Inahitaji tu kuamua ili maisha yako yageuze.
It takes to decide in order for life to be transformed.
Utagundua hata wale unaoona aibu, bado ukikwama wanakucheka, bado ukikwama unabaki peke yako.
You decide. That person is smile left. They laugh at you. When you fail, you be alone.
Ukipita kwenye changamoto unabaki peke yako.
When you face trouble, you let yourself.
Zaidi zaidi watakapokusaidia watakwambia pole.
More than what they say slowly.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ataishia kukwambia pole, atakushika kwa
Jesus cannot say He can tackle you.
tena, atabadilisha maisha yako.
And he passes you. And he changes your life.
Sasa Biblia inasema msingi umejengwa, na huu msingi umejengwa kwa Kristo Yesu.
So the Bible says, the foundation and that foundation have been Jesus.
Sasa msingi wenyewe ni upi?
What the kind
Nisaidie kusoma Biblia yake inasemaje?
Hii inasema kwamba wenye muhuri Bwana awajua walio wake, Na tena yes,
Wenye muhuri Bwana awajua walio wake. Tulia hapo hapo. Anasema Mungu anawajua walio wake.
yes,
Kwa hata kama unasikia maneno haya, unaweza bado ukawa sio wake.
that is that word. You cannot that the way here, but it's first to accept in order to be with it takes you to decide from your heart and to be with God.
Maneno umeyasikia, lakini ya kutaka ukubali kuamua ili uwe wake, ya kutaka kuamua kutoka ndani ya moyo ili uwe wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka mtu aliyekuwa tayari kuamua leo, Mungu ageuze maisha yako.
I want Jesus to get up in order to change your life.
Inakupasa kuamua ili Yesu abadilishe maisha yako.
It takes a desire. That God can help you.
Inakupasa kuamua ili Yesu aseme na maisha yako.
It takes your desire. Jesus talk with life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Inapasa kuamua, inapasa kuamua.
It needs to accept. You need to decide.
Wokovu ni swala la binafsi, sio swala la familia, sio swala la ukoo, sio swala la rafiki.
Salvation is That is not your family. That is not your person. That is not your friend. Haya.
Biblia inaniambia kuna watu ambao watakuwa wawili wamelala, mke na mume, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
The Bible says, there is a person that can sleep, but the wife alone, they can dwell. And after the dwell, what is mean?
Maana yake nini? Swala la wokovu ni swala binafsi.
The salvation is yours.
Hata mateso ya maisha hauteseki na wengine.
The troubles life. You cannot suffer well.
Nuru imekuzukia leo, nuru imekuzukia leo.
The salvation is come to you. The light is come to you.
Nasema nuru imekuzukia leo.
I say the light is coming to you.
Yesu yuko tayari kugeuza maisha yako leo.
Jesus is ready to change your life.
Mungu yuko tayari kugeuza maisha yako leo.
God is ready to change your life today.
Haleluya, Anasema sharti la kwanza ili uweze kupata haya yote niliyosema, sharti la kwanza
Hallelujah. So what is in order to get the same and one principle
mkubali Yesu, mkubali Yesu.
to accept Jesus. To accept Jesus.
Some tena pastor hapo.
I say that Bwana awajua na tena kila alitajaye
Bwana awajua na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
jina la Bwana na auache uovu. Yes, that is true.
Mambo ni mawili, Bwana anawajua walio wake.
Because knows his name.
Mungu anakujua.
God knows you.
Jiulize wewe.
Ask yourself.
Hili ni swali.
That is question.
This is a question.
That is question.
Mungu anakujua wewe binafsi.
Know you. Yourself.
Mungu anakujua kama nani?
God is known as who are you?
Kama mtu wake aliyekuumba.
Is that who I created you?
Kama Mungu anakujua kama mtu wake aliyekuumba.
And God, you know, as one created you, as you, it is the same.
Wewe na Mungu uko sawa, kwa sababu hata Mungu aliumbwa na Mungu.
Because God has reason.
Mungu sawa eh?
And no, yes.
Kwa sababu kama Mungu aliumba vyote, kuku, mbwa, ng'ombe, aliumba vyote.
Because when God created all, a chicken, God, and cow, he created them.
Je, Mungu anakujua?
How? Can I know you?
Nikisema kukujua, ishi tu kwenye kwamba nimeumbwa na Mungu.
When I say know you, I know I created those men.
Una ushirika gani na huyo Mungu?
How can you relationship with God?
Hata wewe ukiwa ni mzazi, haugawi urithi tu kwa sababu ni watoto.
If you are your father, you don't hate because it's your children.
Haleluya!
Amen.
Watoto wasikivu. Kuna mambo mtu anateseka ni kwa sababu anashindana na Mungu.
There is some people because he fight God.
Mungu huwapinga wenye kiburi.
And God is fighting and arrogant one.
Hata injili hii imekuja kwako, bado wewe unaipinga, huwezi kuwa mwana wa Mungu.
That is they come to you and they can you cannot be a son of God.
Yaani unajua kabisa maisha yangu haihitaji msaada wa Mungu, lakini bado unapinga, unapinga, unapinga.
When they know your life, you need the God, but you are against, you are against, you are opposed.
Mungu ageuze maisha yako leo.
God change your life today.
Nasema Mungu ageuze maisha yako leo.
God change your life God change your life today.
Nasema Mungu ageuze maisha yako leo. Haleluya.
Hallelujah.
Unapingwa na Mungu, unapingwa na Mungu.
You are against yourself. You are against yourself.
Mungu apinga wenye kiburi.
God is against an arrogance.
Kuna watu, kuna mtu nasikia ndani yangu vile anasema kabisa, kuna mtu alipitia kwenye changamoto ya ulevi.
There is pastor. There is one. I hear inside. There is one. He passed in the cup
Kuna wakati akaambiwa figo yako kana kwamba inaharibika, akaambiwa hauwezi kupata msaada, akaanza kutafuta msaada, akaanza kutafuta msaada.
and said your kidney is let You can get the help. And they have to find the help. And they have to find help.
Baadaye akakutana na watu fulani walikuwa wakifanya maombi, walipomwombea ndio unamuona mpaka leo, lakini amerudi kwenye ulevi.
And that and they pray. When he prayed, and they but he can't help.
Nataka nikwambie hicho ni kiburi.
I want to tell you today, that is
Na leo Mungu anataka kugeuza maisha yako.
God want to God is revelation.
Leo Mungu amekusikia tena. Leo Mungu amekuja kusema na wewe tena.
God come to talk with you.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unajua naongea na wewe.
What I'm talking with you.
Haleluya. Mungu anataka kugeuza maisha yako.
Hallelujah. God want to change your life.
Mungu anataka kugeuza maisha yako.
God want to change your life.
Jambo la pili, ukishamkubali Mungu, anasema sharti auache uovu.
And the truth is, when you accept God, a one principle, depart your weakness.
Sio Mungu akuachishe.
Not going to depart you.
Acha,
Stop it.
atakuwezesha kuacha,
And he can help you to stop it.
atakuwezesha kuacha, na amekuwezesha tayari, na amekuwezesha tayari.
He can help you to stop it. And he already accepted it. I will help you.
Hata wewe upendi kulewa, hata wewe upendi uzinzi, wewe ni shahidi kwamba upendi huo uzinzi, lakini unajikutaga tu, shetani alikupitia.
He said you don't have to You don't have to You have a weakness. You don't like the but you try. And then Satan
Atakupitia mpaka lini?
How can take you a lot?
Shetani ni kazi yake, yeye yupo kazini.
And Satan, it is his job. But it's his life.
Asili ya uovu ipo ndani yake, na alikuja duniani kufanya uovu.
And this it is inside. And they become the world doing the evils.
Kumsingizia shetani haisaidii.
To help you and cannot help you.
Kuendelea kumsingizia shetani haisaidii.
In order to help Satan, cannot help you.
Ili uweze kumshinda, kubali Yesu leo.
In order to you cannot accept Jesus in your heart, and I can change your life.
Mweke Yesu ndani ya moyo wako, yeye anageuza maisha yako. Yale ambayo yanaonekana hayaonekani, ukimkubali Yesu yanaanza kuwa wazi.
That is, can speak and not when you accept Jesus, it can be That's what when you accept him, you start to change your life.
Ndio maana hata wewe ni shahidi, ulipompokea Yesu ukaanza kuona ndoto za mafanikio, ukaanza kuota ndoto za mafanikio. Usiishie kuota tu, zinatakiwa ziumbike kwako.
Don't accept It can be a yourself.
Hatua ya kwanza ni Mungu atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
And accept God can show and but you don't know.
Kuonyesha tu haimaanishi unamiliki.
Don't show something about you kill.
Haleluya!
Hallelujah.
Amlioni hilo gari? Si mnaliona la kwenu? Namiliki, si mnaliona?
See, I cannot contain.
Kwa kuonyesha, ukishamkubali Yesu unaanza kuona.
When you accept Jesus, you start to see.
Hatua ya pili ni kwenda kumiliki.
And the second time, and you catch the
Yamkini uliokoka.